Allah, maneno mazuri aliyozungumza Umar ibn Abdul Aziz katika watu wenye akili timamu waliosifika katika ulimwengu wa Kiislamu. Anasema alqulubu awiyatul asrar, hizi nyoyo ndio vyombo vinavyohifadhi, ndio masanduku yaliyohifadhi siri. Washifahu maghaliquha, na hii midomo ndio kufuli zake. Wal alsunu mafatihuha, na hizi ndimi ndio funguo zake. Nyoyo ni masanduku, midomo ni kufuli, funguo ni ndimi. Kisha akatoa nasaha, na mimi naitoa hiyo nasaha, falyahtafidh kullu mri'in bi miftahi sirrihi, na ahifadhi kila mmoja kati yetu ufunguo wa siri zake. Na mara nyingi kuna siri zako na mara nyingi kuna siri za watu. Ukiwa we ni imam pahala, ni sheikhi pahala, ni kadhi pahala, ni mufti pahala, ni kiongozi pahala, ni sheha, inshallah uwe yoyote ambaye watu hukuendea japo wawili watatu, lazima kuna siri zao. We ni daktari unatibu watu, lazima kuna siri zao. We ni mwalimu, we ni hakimu, wewe ni jaji, we ni mkurugenzi fulani pahala, lazima kuna siri zao. Falyahtafidh bisirri akhi, hifadhi siri. Usiwe daktari mzima umeheshimika na umeapa kazi yako, wewe unakaa pahala, akipita mwanamke fulani unasema la, mnamuona mwanamke huyu, wallahi habari zake ni kubwa, habari zake ni kubwa, habari zake ni kubwa. Nini maana ya maadili ya kazi uliyosomeshwa? Achilia mbali maadili ya kazi, dini yako umeiweka wapi wewe? Nani aliyekutuma kwenda kutoa siri za mgonjwa wako? Tabibu uliyeheshimika hata kabla ya Uislamu, kuna akhlaq, kuna muthul, kuna qiyamu tibbi ambazo madaktari wao wanasomeshwa. Wanakuambia hii ni miko, hiki ni kiapo, haya ni mambo kadha. Usitoe siri za watu. Anas ibn Malik mdogo, mama yake Ummu Sulaim anamuita, anaona amechelewa kuja. Anas ibn Malik mtumishi wa Mtume wakati mdogo, anamwambia mbona umechelewa? Anasema arsalani Rasulullahi lihajati, Mtume alinituma, aliniagiza, kuna haja zake. Sasa wama hajatuhu? Mama anamuuliza mtoto, amekutuma nini Rasulullah? Haja yake ni kitu gani? Anas kasemaje? Dhalika sir, innahu sir. Mama, hiyo ni siri. Mtoto anamwambia mama, yani hata mama hastahiki kujua siri. Sisi Waswahili huwa tunasema mtoto wa kike sijui hamfichi mamake. Hizi ni tabia za Kiswahili, lakini sio za dini. Vitu kama hivi tusome kutoka katika dini yetu kwanza. Je, kuna zaidi ya mama? Kisha mama alitambua mtoto wake amekulia katika nyumba ya Mtume. Kwa nini asiwe hivyo wakati alikuwa kama kivuli kwa Mtume, kila anapokwenda Mtume na yeye yupo. Anas ibn Malik, mama dhalika sirru rasulillah innahu sirr. Mama, hiyo ni siri, unataka kujua siri ya Mtume? Akamwambia la tanshuru sirra rasulillahi li ahad, la tabuthuhu li ahad. Mwanangu, usimwambie mtu siri ya Mtume. Kama ni siri usije ukamwambia, na yeye anachezea pale, usije ukamwambia mtu siri ya Mtume. Wakati anazungumza na sahaba mwenzake akamwambia, wallahi law qultu li ahadin la qultuhu laka ya Thabit. Anamwambia Thabit, ingelikuwa ni mtu wa kusema siri basi ningekuambia wewe Thabit, lakini sikumwambia mtu siri hiyo. Haya ni mafunzo maalum kwetu sisi watu ambao tumekabidhiwa maisha ya watu na siri za watu, alafu siri zile hakujacha, ziko nje, ziko mbele ya watu, watu wanaziona. Siri ni jambo kubwa. Kwa maana Mtume akasema, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Yani mambo yenu yafanyeni mara nyingine kwa siri.
Angalia hata katika mipango, mikakati mingine inahitaji siri, kwa sababu wakijua maadui wenu mikakati yenu, mtazimwa kabla hamjaanza mambo. Kunahitaji siri, sio katika askaria, katika iktisadia, katika mikakati mbalimbali mingine inahitaji siri. Kwa hiyo kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Kwa nini baba yake Yusuf alimwambia maneno haya mwanawe, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, mwanangu usiwahadithie ndugu zako hadithi au ndoto hii uliyoiota. Mimi na wewe, usije ukaitoa ndoto hii ukawasimulia ndugu zako, kaka zako, utakufanyia vitimbi, na ni kaka zako. Siri. Na mmeona wakati siri hii ilivyotoka kilichomkuta Yusuf. Unaweza ukauliza swali, ina maana pia Yusuf alitoa siri na yeye ni mtume? Yusuf hakutoa siri. Ulama tafsiri baadhi yao wanasema wakati Yakubu anamwambia maneno haya mwanawe Yusuf, alikuwepo jaria kama mtumishi pale nyumbani wa kike, akaisikia hii siri, akaichukua, akaipokea, akaisimulia kwa ndugu zake kama alivyosikia. Sio Yusuf alikwenda kuwaambia, kwa sababu ni katika akhlaqi za mitume mtu kuwa nalo lile alilokuwa amehifadhishwa kama ni siri yake, lakini likatoka lilipopata wenye kueneza siri. Ndio maana wenye kusema akasema, la ta'mananna mra'atan ala sirr, usimwamini mwanamke juu ya mambo ya siri. Wakati mwingine zile siri anazozitoa ndio huona yeye ndio sharaf kwake, lazima atoe siri zake ili aonekane yeye ndiye, yeye ni mtu kweli kweli. Hizi sio katika akhlaq nzuri, hususan kuna zile siri za kitandani, siri za chumbani, wanaozitoa zaidi ni wanawake. Ni miongoni mwa mambo ya ajabu katika jamii ambayo imefundishwa kitmanu sirri ni wajib, kuhifadhi siri ni wajibu, na ukitoa siri unakuwa mtu mbaya mno. Tizama Hasanul Basri anasema, inna min alkhiyanati an yanshura ahadun sirra akhihi, ni katika khiana kubwa mtu kutoa siri ya ndugu yake. Khiana, we ni haini, mtu amekuamini, na mara nyingine sio lazima akuambie bwana na siri nataka nikupe, sio lazima. Wanasema mara nyingine ukimwona mtu tu anakupa anakunong'oneza, maana yake ni siri, hakutaka mtu yote mwingine asikie. Au amekuita pembeni, maana yake ni siri. Au anatizama kushoto na kulia na nyuma yake, alafu anakuambia, maana yake ni siri. Sasa usitoke pale ukachomoka ukenda, jamani, kuna moja mbili tatu. Mwingine akisikia, hujaniambia mimi kama ni siri, huyo ndo sadiqun ahmaq, kwa sababu bil ishara, kwa ishara tu alhalimu yafham. Sema alabdu yuqra'u bil asa walhalimu takfihi alishara. Mtu mwenye kutambua mambo inamtosha tu yeye ishara, inamtosha ishara. Dhunnunu al-Misri au Dhunnuni al-Misri, mmoja katika wacha Mungu waliopita, alikuwa akisema inna man nashara sirra akhihi inda al-ghadab, yani nashru sirri inda al-ghadab, man nashara sirra akhihi inda al-ghadab fahuwa al-laim, mwenye kueneza siri za ndugu yake wakati wa hasira, fahuwa al-laim, huyo ndo limbukeni. Mimi nimempa jina hili na nadhani linakwenda sawa bin sawia na maana ya laim. Unajua, katika maneno mazito, kilma kibaya ambacho kila baya na nuksani, kila tabia chafu na mbaya inaoana nacho kilma hicho ni kilma cha laim katika lugha ya Kiarabu. Akikwambia we ni laim, yajibu alaika an tabkia daman badala dumu, lia machozi ya damu badala ya machozi ya kawaida. Laim ni kilma, ni matusi makubwa, ni kilma kibaya mno, ni sifa chafu sana. Tizama, Amesema Dhunnuni, kama utafika pahala wakati wa ghadhab, na hapa ndipo watu wengi huwa wanatoa siri za watu kwa sababu tu kakasirika. Kuhifadhi siri katika kifua chako hata wakati wa ghadhab ni dalili ya ujana dume wako na dalili ya murua uliokuwa nao kama mtu. Wengi huwa wanajiweza kwa siri nyingi, lakini akija akikasirika tu, bwana usinikasirishe bwana, nitakutolea siri zako. Hapo ndio pahala palipokuwa na matatizo. Sasa anasema man nashara sirra akhihi inda alghadabi fahuwa laim, atakayetoa siri ya ndugu yake eti tu kwa sababu kakasirika, huyo ndo laim. Sasa nikupe maana ya laim: khasisu tab'a, daniu nafs, shahihu nafs, mtu mbaya wa tabia, mwovu wa tabia, nafsi iliyo duni, mtu aliye duni, hana ahadi, bakhili, mwovu, qalilul haya, qillatul adab, sariq, yani maana kila aina ya maana mabaya laim kinaendana naye, mwizi wa fadhila, adimul masuliya, careless person, yani kila aina laim.